Halo, mambo, mnaendeleaje? I hope mko wazima. Donald Trump wa Amerika, rais wa Amerika, ameipatia Iran miezi miwili waingie katika mikataba na Amerika kuhusu silaha ya Iran ya nuclear. Ikiwa Iran haitakubaliana nayo, ikiwa Iran itakataa makatazo ya miezi miwili ama muda wa miezi miwili ama deadline ya miezi miwili, basi Donald Trump amesema ataipiga mabomu nchi ya Iran. Narudia, Donald Trump ameipatia Iran makataa ya miezi miwili. Donald Trump amepatia Iran makataa ya miezi miwili ije kwenye meza ya makubaliano kuhusu utengezaji wa silaha ya Iran ya kinuklia. Umenipata hapo? Ikiwa Iran haitaafikiana na hayo makataa ama itapuuzilia mbali, basi haina budi Amerika kuivamia Iran kwa mabomu. Iran nayo imesema ikiwa Amerika itaivamia Iran, basi Amerika haitakuwa salama. Yaani kambi za jeshi ya Amerika hazitakuwa salama katika Mashariki ya Kati na sehemu ya San Diego kule karibu na Amerika kule. Iran wamesema watalipiza, wako tayari kulipisha kisasi, kulipiza kisasi ikiwepo Amerika itaivamia. Iran imesema ikiwa Amerika itaivamia, kwa mabomu nchi ya Iran, basi Iran italipiza kisasi na kurusha mabomu ama kulipiza kisasi kuivamia Amerika sehemu yoyote ile duniani ikiwemo San Diego na vile vile kambi za kijeshi iliyoko Mashariki ya Kati. Umesikia maneno? Wewe maoni yako ni nini? Maoni yako ni yapi? Habari ya Iran imetokana na kiongozi wa jeshi, msimamizi wa jeshi wa Iran, IRGC, baraza la IRGC ya kijeshi ya Iran. Kiongozi wake amesema ikiwa Amerika itaivamia nchi hiyo ya Iran, basi wao pia nao hawatakuwa na jambo nyingine ila kulipiza kisasi na kuishambulia Amerika popote, maslahi ya Amerika popote iwezekanavyo. Je, maoni yako ni yapi? Kaa hapa hapa tu. Mimi ni the One Man Army.
Nitarudi na habari nyingine.